Baba na watoto wawili wanauguza majeraha katika hospitali ya Makadara mjini Mombasa baada ya moto kuzuka na kuteketeza nyumba moja mtaani Bakarani. Chanzo cha moto huo hakijabainika, lakini Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Nyumba hii iliyoko na wapangaji 9 imeteketea yote baada ya moto kuzuka mwendo wa saa 3:30 usiku wa kuamkia leo. Jamaa huyu anauguza majeraha ya mgongo na mikono ni mojawapo ya wapangaji, huku baba na watoto wawili wakiendelea kupokea matibabu.
Nilikuwa nimelala na ile kushtuliwa, nimeshtuliwa tu na moto, yani ilivyotoka juu ikaniangukia. Sasa kuniangukia, nikawa natoka mbio nitoke hapa, nikawa naona inapanda kwa sababu kwa ceiling ikawa inapanda juu. Sasa mimi kufika pale katikati nika slide nikaanguka. Shona, kuanguka nikaumia mkono, alafu sasa hizi hapa ni moto ilikuwa inaniangukia kwa sababu yani hiyo kitu ilikuwa kwa ceiling kabisa.
Ni simulizi ambayo sasa amesalia tu alivyo, kila alichokuwa nacho kimechomeka, ikiwemo shilingi 24,000 anazosema kuanzia jana hadi leo amekuwa akizitafuta angalau aweze kuanza maisha bila ya mafanikio.
Mimi navyo hivi, mimi unavyoniona hivi, mimi hapa Mombasa, mimi niko hivi peke yangu, sina ndugu, sina brother, sina baba, mamangu yuko kule Nakuru. Mimi niko hivi, nina marafiki tu. Lakini sasa nitafanya vipi? Kwa sababu ile mali, ile kazi nimefanya, nimenunua vitu zangu pale ndani, nilikuwa na pesa mimi kama 20 na kama shilingi 24,000 pale ndani. Pesa zangu nilikuwa nazo zote, nimeangalia hakuna kitu. Sasa mimi sikutoa chochote, mimi niko hivi tu. Hata simu, documents zangu za shule, ID nimeziandika kule kwa polisi.
Yule asema kulikuwa sijui kumewashwa udi, mwingine asema sijui kulikuwa sijui kwa vutwa sigara. Sasa kila mmoja yuwaongea mambo tofauti tofauti, kwa hiyo mpaka sasa hii hatujaelewa, lakini chanzo cha moto wanavyosema kimeanzia rumu hiyo hapo ya kwanza.
Hii nyumba watu hawakutoa kitu chao chochote, sawa. Twaomba serikali kuu na serikali ya kaunti waangalie jinsi gani hawa waathiriwa watakuja watawasaidia.
Uharibifu huu ndio umesalia katika kila chumba, japo wazima moto walifika. Wakazi wamelalama kuwa walichukua muda mrefu kufika katika eneo la tukio.
Tulikodisha pikipiki hapa tukaenda tukawafuata, na wako hapa tu sehemu karibu sana pale sijui, sawa. Tukaenda tukawafuata na kuja hapa pia, wakifika gari iko na maji nusu, sawa. Isitoshe pia tuko na station hapa karibu na sisi, sawa. Sungusungu wetu wamejaribu wakapiga firimbi ili tujue wao pia, pengine wao wangepiga wao simu gari zima moto ingalifika mapema sana, lakini pia wao pia walizembea.
Kwa sababu kuna vibanda vingi vimejengwa barabarani na majumba. Sofa iling'ang'ana mpaka ikavunja vibanda vingi ndo ikafikia hapa. Ilivyofika imechelewa kweli hiyo fire.
Baba na watoto wawili bado wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Makadara, huku walioathirika wakitaka serikali kuwapiga jeki kutokana na hasara waliopata, hasa wakati huu ambao gharama ya maisha imeonekana kupanda. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.